Kwa nini?
Tutaheshimiana mwaka huu. Nyie endeni China, si tuko hapa kwa mama Kizimkazi.
Na kwenye magodauni.
Nyie nendeni kwenye magorouni mkabebe maboksi, tuko hapa kwa mama Kizimkazi. Niko na mrembo hapa, Junior. Junior mtoto piskali, boti la baba yake. Haya, we China baba yako ana nini? Kabebeni maboksi wa shamba, nyi mnaharibu masoko ya watu. Si tuko hapa hapa kwa mama Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi, na hapa ipo. Ndio maisha yetu haya. Unaona mtoto huyu. Siendi China la hapa hapa kwa mama, naenda Zanzibar kwa mama, ndio unaona boti ndio linaondoka. Unaona maji yale. Bye bye. Naenda kwa mama Kizimkazi kupumzika Zanzibar. Huko kuna kilimo, kuna karafuu, siji tena Kinondoni yenu. Nyie kabebeni maboksi China.
Hela za Vunjabei umeziacha.
Ah, niziache wapi nazo?
Ziko wapi?
Hizi hapa. Hizi hapa milioni 25 zangu nimelipwa za Kahama, hizi hapa. Hizi hapa milioni 25 zangu.
Watu wanasema umeziacha kwa Vunjabei.
Hizi hapa. Hizi hapa milioni 25 zangu. Hizi hapa. Mtu sie nyau. Hela zangu za Kahama nimelipwa za makelele.
Walikuwa wanasema akina Mabua wanasema tajiri alipi.
Ah, tajiri analipa huyo wa shamba hao. Mnaona donge, mmeniachia mji wangu. Wa shamba hao, Wanyarukolo hao, Warugaruga hao. Nendeni mkaete umbea China huko. Fungwe midomo, mtafungwa mkojo, shauri zenu. Watu wanakumaindini.
Wanapata ombea.
Watanzania wote wakutakeni huko. Taimu yoyote mnarudishwa kama vile wahamiaji waengi. Nyie, yani nyie hamna akili kweli. Mmeenda kwa kandi ya Watanzania wenzenu, mna akili nyie. Kwa kuombaomba kwenu, ombaomba nyie. Kweli ombaomba anaga thamani maisha yote. Ombaomba ni mtu wa mwisho sana kwenye hii dunia. Yaani kazalaulika kweli ndio nyie. Maki ombaomba alikuwa anaonekana wana akili, nyie ndio mmekuja kuwatoa thamani ombaomba.
Maporokucho mama Kizimkazi unayapata na hoja.
Ah, siendi Ulaya, siendi wapi, hapa hapa kwa mama Kizimkazi, Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, nakushukuru sana kwa kuniheshimisha na kuniaminisha duniani. Sawa mamangu. Yaani mimi niko pamoja naye, sitakuangusha rais wangu. Niko pamoja na wewe Kizimkazi. Niite kokote, nitume mama kokote.
Hamna vibao.
Hamna vibao kama yule mtu muongo. Hela original hizo.
Wewe.
Rais wangu, mdogo wangu jamani, kaja Rayvanny leo kajua ushamba huyu mtu Msukuma. Haya, mdogo wangu anaitaka hiyo range. Kumbe hadi anajua kama watu wanataka gari, wewe uuzi, wewe mshamba.
Rais tunampa tu kwa sababu familia tunampa.
Wewe umeona aibu sababu star mkubwa. Watu kibao shakuja Rayvanny anauzi hiyo range. Hebu iangalie hiyo range. Huyu mshamba huyu.
Naipenda.
Haya, Rayvanny anakupa hela.
Ndio imesema na rangi ya nini?
Umeona?
Ndio imesema na rangi ya nini?
Mashetani si mchawi huyu. Wewe mtu angalia Rayvanny, mwangalie huko.
Ije.
Mimi nakwambia hata nyuma anazojenga sie zake, huyu mtu wa kazi.
Sawa.
Sasa Rayvanny star kubwa.
Ah, una wasiwasi naye? Bana, mimi naenda zangu bana.
Au sio? Waone tu kama kawaida, nilinge mdogo wangu. Wewe ndo lobakia. Na furahi na linga, msanii usolinga, una shobo, Mungu kashakuandikiaga, una mikataba mpaka uijui umeichoka serikalini. Sasa kwa nini usilinge Vanny Boy? Namna hiyo waone Dotto Magari. Jamani, alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Haya mdogo wangu, Mungu akuandikia akuweke na kuchomea ubani. Jamani, Rayvanny huyo mdogo wangu. Shukrani mdogo wangu, unaweza.
Poa. Hapo.
Bwana, kumekucha, mambo ni moto. Ndio leo nimekuja kusaini ofisini kwa director mkubwa anaotoa dhamana kubwa kwenye nchi ya kufanya biashara ya maduka ya nguo. Sawa, Vunjabei International. Nimekuja kuchukua maokoto yangu ya Kahama. Leo ndio nimehesabiwa milioni 25 zangu. Kwa hiyo sasa mkae mkao wa kula mashabiki zangu, tunakuja Morogoro kufungua mall yetu nyingine kama ya Kahama. Sawa ndugu zangu, matajiri zangu wa Kahama, sijui tuhamie Morogoro. Sawa? Mall kama ile iliyofanyika Kahama sasa inahamia Morogoro. Wananchi wa Morogoro wamelalamika sana na mama Kizimkazi. Lazima tuwafungulie nao Waluguru mall yao, wajue kupendeza, wabadilike. Shukrani tajiri. Wewe mwekezaji mkubwa sana, linga. Kwanza mama anakupenda kwa sababu umetoa ajira kwa vijana wengi. Takriban kama una wafanyakazi karibuni 400 siku 2000. Usifanye mchezo.
Wewe unajua watu wengi wanakuombea dua uamke salama. Yaani wewe ukiamka salama ndio maisha yako yanaendelea. Si unanielewa Vunjabei? Ushukuru sana, Mungu akutangulie. Morogoro tutamchukua Rayvanny. Tutamchukua Rayvanny mdogo wangu. Sasa tajiri, nisikize mimi naongea Dotto Magari Forest. Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa hivi. Changamka mwaka wako wewe ndio ulobakia mkinga wa kwanza kugundua biashara za nguo ni nini, zina ubora, zina thamani gani. Wengine ndio wanafuata. Wewe umerogwa. Unaongeza mtu wa pili wa kufungua maduka ya nguo, shauri zako. Mimi naondoka.
Ebane, tuko Keqiao, China, au sio bana?
Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Simba bahari.
They did it. They did it.
Tuko hapa nataka kujimimina.
Expensive life.
Expensive life, man.
Expensive game.
Ebane, tuko hapa, tuko hapa
Bado tupo sana.
bado.
Januari na tukuta hapa.
Januari tutakutana Januari
Hapa. Januari. Januari. Ka, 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 ka.
Meow, meow.
Stop.
Aha, usiwaambie.
Yes, next stop.
Sikia nikwambie. Silent Ocean bado imetupa kazi ya kuendelea kufungua milango ya wafanyabiashara, milango ya Watanzania katika nchi hii ya China. Tunatoka hapa Keqiao, tumewaonyesha machimbo yote ya vitambaa na mapazia.
Tunakwenda
Tunapoelekea utakutana nato sisi kwenye video zinazofuata. Hebu angalia airport.
na kukumbusha tu, na kukumbusha kaa ukijua, na kukumbusha kitu kimoja. Tupo tunahakikisha kila eneo ambalo ni muhimu kwa mfanyabiashara linajulikana. Ndio maana tumeamua kutembea airport to airport, ndege kwa ndege, mguu kwa mguu, mpaka mpate kile mnachokihitaji. Sisi ni wazalendo wa kweli. Hata kesho kesho kutwa tukiwa hatupo, basi mseme kuna wazalendo walizunguka wakatuambia kuna machimbo haya, ndiyo tunachokifanya hapa.
Kuna wazalendo walizunguka wakatuambia machimbo. Bwana,
Tupo Keqiao Airport
hapo tushatoka Keqiao, hii airport iko sehemu hiyo hapa inaitwa Shanshe, sio Shanshe.
Junction.
Shanshe, Shanshe.
Yani ukitoka Keqiao unakuja Shangeni,
Shenzhen. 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 Shenzhen.
Shenzhen. Huu mji una kitu gani? Stay tuned.
Yes, sisi tunachotaka kukwambia Mtanzania, Silent Ocean wameamua kwamba lazima Watanzania wajue machimbo yote, ashindwe Mtanzania mwenyewe, sio kwa sababu eti alikuwa hapajui.
Kufanya biashara. Bosi ajui mashua, mwenyewe tu useme bwana, mimi nimeshindwa kufanya biashara.
Hebu angalia kule, check. Omaharude, hivi kwa nini sisi airport yetu haiko? Unajua hii airport ya wilaya, hii ya wilaya, lakini unaionaje?
Haya bwana, hii ya wilaya lakini hatua tuliopiga nzuri. Hatua tuliopiga nzuri.
Mimi sitaki kupiga hatua, mimi nataka tumalize biashara.
Hatua nzuri tuliopiga.
Bwana, hebu angalia. Hebu angalia. Airport ina hewa ya kutosha, iko vizuri, kila hamgombani eti si kilikwenda kakarudi, hakuna.
Hamgombani gombani kupigana makwapa.
Ni mambo ya kuenjoy. Bwana, sisi ndio watoto wa Salah. Watoto wa Salah.
Tulishajikabidhi kwake.
Kuna mtu aliuliza, mmesaini mkataba wa miaka mingapi?
Endapo
Sisi tumesaini maisha.
sisi
Tumesaini maisha.
maisha na tukiondoka si duniani, watoto wetu wataendelea kula kulipwa na Salah Silent Ocean.
Watoto wetu wanaendelea kula. Ndio mkataba wetu unavyosema.
Mkataba ndio wanataka hivyo. Sasa si leo si kesho, hatubanduki. Mungu ampe maisha marefu tajiri.
Salah. Thank you baba.
Allah.
Allah.